Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa nyota ya mchezaji wa Kitanzania anayepeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika nchi ya Morocco, hatimaye nyota yake inazidi kung'aa katika klabu yake mpya ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Ifahamike mchezaji huyu tulimwona aliweza kujiunga na klabu hii katika dirisha dogo la usajili akitokea katika klabu ya Difa El Jadadi ya Morocco kule kule, lakini kwa upande mwingine tunaona nyota ya Mtanzania inazidi kung'aa katika klabu yake mpya ya Wydad Athletic Club. Ifahamike Simon Msuva ameweza kuiongoza klabu ya soka ya Wydad kushinda ugenini dhidi ya Mas Fes, ambapo goli la Msuva lilipatikana dakika ya 30 na kuifanya klabu ya soka ya Wydad kuibuka kidedea na kuchukua pointi 3 ugenini, na pointi 3 hizo zinawafanya Wydad Athletic kushika nafasi ya pili katika ligi kuu Morocco, ambapo tunaona Wydad wamecheza michezo mitano na wameweza kushinda michezo minne na wameweza kudraw mchezo mmoja, na tunaona kikosi hiko kimeweza kuvuna alama 12 katika michezo mitano waliocheza. Lakini kwa timu inaongoza ni Raja Casablanca wakiwa wamecheza michezo Raja Casablanca wamecheza michezo mitano na tunaona kwa upande wao wamedraw mmoja na kushinda minne, kwa hiyo wana pointi 13. Vile vile tunaona mchezaji Simon Happygod Msuva nyota yake inazidi kung'aa katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Ifahamike mchezaji huyo tunaona tokea jiunge na klabu ya soka ya Wydad ameweza kucheza michezo miwili ya ligi kuu Morocco na yote ameweza kushinda. Kwa hiyo tunaona kwa wastani ana mabao mawili katika mechi mbili ambazo Simon Happygod Msuva ameweza kuzicheza akiwa na klabu ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Tunaona mchezaji huyu kwa kweli nyota yake inang'aa sana katika nchi ya Morocco. Aliweza kujisajiliwa akitokea katika klabu ya Difa El Jadida, na katika klabu hiyo ndiye Simon Msuva aliyekuwa kinara wa mabao na ndiye aliyekuwa mpachika mabao katika klabu ya Difa El Jadida, na ilimpelekea mpaka kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa klabu ya Difa El Jadida. Kwa hiyo kutokana na uwezo alioonyesha, ndiyo maana miamba ya Morocco Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca wakavutiwa na kiwango chake na kuweza kumvuta katika kikosi chao, na tunaona kwa sasa ameweza kudhihirisha ni mwamba baada ya kucheza michezo miwili na kupachika mabao mawili, tena mabao muhimu sana. Ukiangalia goli lake la leo alilopachika dakika ya 30 ndilo limeweza kuisaidia Wydad kuibuka na pointi 3 wakiwa ugenini. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi kiwango cha Simon Happygod Msuva akiwa kule Morocco? Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.